Na mpenzi mtazamaji wa Main FM, kama unavyoona hali si shwari eneo la Jangwani hapa, barabara ya Jangwani kutoka Faya kuja kuelekea kule Magomeni, hali si shwari kama unavyoona. Hapa ni mafuriko, eneo hili sasa hivi hapa ni mafuriko yametanda hapa katika eneo hili la Jangwani. Mvua ilionyesha jana usiku kuamkia asubuhi ya leo, hali kama unavyoona, hii si bahari, hapa si bahari, ni sehemu ambapo gari huwa hupita, waenda kwa miguu huwa hupita kuelekea kule Magomeni. Hali si shwari Magomeni ndivyo hapa eneo la Jangwani hali ndivyo inavyoonekana. Tuko na jamaa hapa, tutapiga naye story mbili tatu kuweza kujua hasa hii adhma yao wao wanachukuliaje. Kamkubwa, habari?
Hapa maji
Habari kwanza, nakusalimu. Kwema?
salama.
Mambo anasemaje?
Safi.
Wewe ni mkazi wa hapa maeneo ya Jangwani? Hii adhma ya mafuriko kama hivi, mnafanyaje kazi?
Hapa tunakimbia mizigo tunaweka pembeni, kila kitu tunaweka pembeni, lakini maji
Maji yameanza kuja saa ngapi hapa?
hapa, maji yanaanza saa 7:30 usiku.
Usiku. Na wewe unalala hapa hapa?
Mimi nalala hapa hapa, lakini maji mafuriko na nalala pale.
Unalala pale? Kwa pale una chumba chako au?
Nachomba lakini saje safari maji sajaji juu.
Una chumba pale? Du. Eh bwana.
Nalala kule
Kwa sasa ikitokea ishu kama hii ya mvua, hali ya chumba chako kinakuwaje sasa?
maji anajaa.
Maji yanajaa? Okay. Na una familia au uko mwenyewe?
Niko mwenyewe hapa.
Uko mwenyewe? Okay.
Na wafanyakazi wangu.
Sawa sawa. Na wafanyakazi wako? Okay. Kwa biashara yako pale ni ya makopo ile?
Makopo.
Okay. Unakuwa unakusanya makopo, unayapima.
Napima.
Okay. Sawa sawa. Kwa sasa ikitokea hali kama hii, labda wewe uhisi katika sehemu ambayo labda inabidi uweze kuhama hivi,
Nahama, lakini natafuta sehemu nyingine.
unatafuta sehemu nyingine. Okay. Okay. Kwa hiyo kunapoendelea kama hivi, kwa leo utalala sasa?
Nachungia mizigo yangu. Nachunga mizigo yangu.
Unachunga mizigo. Unalala wapi sasa leo? Kama hali ikiwa kama hivi, yani hali ikiwa kama hivi, wewe unalala wapi leo?
Nasimama hapa barabarani.
Unasimama? Yaani usiku kucha utasimama tu. Da. Bwana.
Wa daraja na changamoto itakuwepo ile ile tu, kwa sababu hapasafishwi. Hakuna kiongozi yote anayesema bwana, pakishatengenezwa hiyo flyover au daraja hizi waje wasafishe hapa, hamna. Pakitengenezwa miaka hiyo miaka mingapi sijui, panaachwa hivyo hivyo, watu wanaishi na maisha yao. Pakishatokea changamoto sasa ndio nakwambia sasa tufanye mpango wa kutengeneza kitu fulani. Utatengeneza hata daraja 10 kama usafishi hapa.
Kwa ushauri wako ni kusafisha kwanza daraja.
Usafishe kwanza, patasafishe hili jangwa lote, ifanyie service lote hili jangwa. Juzi hapa limkuja Sitambeta karibuni 30 zilikuwa pale juu. Zimefukua fukua pale, zimefukua fukua mchanga umerudi tena ule ule tena.
Kwa hapa kinachosababisha haya mafuriko, unaweza kukuta labda kuna sehemu zinakuwa haziko sawa.
Haziko sawa sehemu. Sehemu zote nilizoziona hizi, hasa hili jangwa hili. Sehemu nyingi haziko sawa.
Okay.
Zipo tu zinakuwa zipo. Tunaona majani yanatoka haya. Takataka watu wanatupa takataka huko. Zinakuja huko. Sio ziona vile.
Takataka zile pale naziona.
Sasa zile pale zimekwama kwenye kituo. Kesho pakikauka utazikuta pale kibao.
Utazikuta pale. Kwa zile zinakuwa zina muda mwingine.
Zinachangia.
Okay.
Naona zamani mimi nimeshafanya kazi manispaa juu.
Okay.
Huu mifereji tulikuwa tunachimba hii. Ili nini? Tulikuwa hii usongamano wa maji tulikuwa tunachimba kuanzia kule juu mpaka pale njia panda Muhimbili. Hapo njia panda Muhimbili palikuwa na njia hapo unatoka Kinondoni unapandia pale juu. Pale pana kidaraja pale tulikuwa tunachimba pale. Hata haya maji mvua ndogo ndogo hizi ukute maji yanajaa.
Sawa sawa.
Ukute maji kabisa yanajaa. Lakini sasa hivi hakuna ule utaratibu, walikuja wale Japani wale ile malaria control ndio walikuwa ndio tunafanya hizo kazi za kusafisha mifereji. Hii mifereji yote mikubwa mpaka uwanja wa ndege tulikuwa tunasafisha mifereji.
Okay.
Lakini wapi? Watu washakaa kwenye kiti, nani atakuja atajali mambo haya.
Hakuna anayejali. Mtu anajali tumbo lake. Yakitokea haya ndio kila mtu atakuta mwana anasogea huko.
Ndio anakuja.
Kujieleza sasa. Sasa wanakosa kujieleza kwa mpango mkakati, tengeze daraja Hapa penyewe hujapaweza.
juu.
Sehemu ndogo tu hujaiweza. Wewe unataka utengeze daraja. Haya daraja kitengenezwa hapa mpaka kule, hapa chini pake tena uchafu. Tunataka kutengeza daraja nyingine ya juu.
Kwa lazima kurekebishwe hapa mazingira.
Urekebishe kwanza uchafu uchafu wote urekebishe rekebishe huu.
Sawa sawa.
Wewe sehemu hii jangwa limekuwa poli. Sio kufuga nani hivi, kufuga chatu. Hapa siku moja katoka chatu.
Hapa hapa.
Kukata barabara. Hata kukata barabara hii. Kipindi hiko barabara nne tu. Sio hii ya sita, zimeongezwa hizi mbili. Ziko nne tu, huku mbili na huku mbili. Chatu katokea huko.
Anataka kuvuka.
Unateremshwa hapo sokoni Kariakoo. Katoka huko chatu anataka kuvuka ende hivi. Fuso limetoka huko Tanga Nini?
Likamkanyaga.
Lipakia nini yale mboga mboga zetu. Ikaja kampanda mgongoni chatu. Uti wa mgongo kakatika. Chatu kutembea tena hawezi.
Hawezi.
Tukamburuza tukamweka pale juu pale. Ona sasa wewe hapa wewe fike polini chatu hakuna. Wapo. Tukamburuza tukamweka pale, baadaye watu wakamchukua wakamtupa hapo. Kishakufa.
Sawa sawa.
Huu po ya mapo. Kuna nyoka moja wakali sana uko hapa katikati hapa. Kipindi mimi nasafisha mfereji. Wale nyoka kifutu. Kwa malemba yao kama chatu. Urefu wake anatoka kama hapa mpaka hapa. Tumewakuta hapo kaka, hapo chini hapo. Ukikanyaga utasikia Akikugonga huyo kaka, ukikunyanyulia mpaka ukifika Muhimbili bado umekufa.
Anapiga kelele. Eh bwana.
Ana sumu kali balaa. Kifutu wapo hapa. Wapo wengi sana nyoka.
Kwa hapa solution kwanza kusafisha.
Solution hapa kwanza kusafishwa hapa. Kusafishwa safishwa hapa. Sasa uingie katika formula ya kusafisha mifereji.
Mifereji isafishwe.
Mifereji hii mifereji michafu.
Sawa sawa.
Mifereji haipitishi maji hiyo kaka.
Sawa sawa.
Hiyo mifereji ulikuwa zamani palikuwa mifereji hii miwili tu. Ule kule Na huu hapa.
Na huu hapo.
Huu umeongeza juzi juzi baada ya hii barabara kutengenezwa hii.
Sawa sawa.
Sasa unaongeza mifereji. Haya mifereji yenyewe imeongezwa. Kusafishwa isafishwe, inapelekaje maji huko?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa bahari ikishasogea huku kutoka kwake huku masaa 5 6 ndio inapungua hapo.
Ndio inapungua.
Lakini ukisafisha hii masaa moja masaa mawili paishakuwa safi, gari zinaendelea.
Tanzania hii sitawahi piga kura.
Sawa sawa.
Wewe mwenyewe ukiangalia anko, ukiangalia hapa tatizo lake ni ukiangalia tu mwenyewe kwa nani hivi tathmini. Tathmini yake hapa ni mifereji, miundombinu mibovu.
Kwa hiyo irekebishwe miundombinu kwanza.
Miundombinu mibovu. Hapa hata kama itatengenezwa daraja ya juu hapa, kama miundombinu hautengenezi vizuri hapa chini panapopita maji atakuwa hivyo hivyo tu. Asikuongope mtu yoyote kaka.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Kama miundombinu uifuatilii kuisafisha. Maana nimeona clip moja, unajua napenda sana kuangalia wenzetu, maendeleo ya wenzetu. Wachina wametengeneza.
Hali si shwari. Huyu ni mmoja wa wakazi hapa maeneo ya Jangwani, kama alivyosema yeye huwa anaishi pale, ana kibanda chake ndipo anapolala, lakini mpaka sasa hivi kwa haya mafuriko ya maeneo hapa ya Jangwani kutokea Faya kuelekea Magomeni pamejaa. Hii si bahari kama nilivyokuambia. Maji yote hapa yametanda katika barabara ya Morogoro Road. Kama unavyoona, humu ni sehemu ambapo mwendokasi huwa hupita na barabara za daladala na za kawaida huwa hupita huku pembeni, lakini barabara zote hazionekani. Hali si shwari. Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya barabara ya Jangwani, mimi ni Ali Upuju na hii ni Main FM.